Hizi ni habari kutoka mashinani. Jina langu ni Lame Kaungo. Watu 9 wameuawa na wengine 6 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea katika eneo la Gilgil, barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru mapema asubuhi. 9 hao walifariki papo hapo wakati matatu iligongana ana kwa ana na lori karibu na hospitali ya St Mary's. Mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Gilgil, John Onditi, alisema kwamba dereva wa lori alikuwa likilipita lori lingine kabla ya kugongana na matatu hiyo. Abiria waliojeruhiwa wanapata matibabu katika hospitali ya St Joseph's na St Mary's Mission. Onditi amesema kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Tukiachana na hayo, takwimu kutoka kwa serikali zinaonyesha kuwa jumla ya wanaume 112 wa bodaboda waliuawa mwezi wa Januari mwaka huu kupitia kwa ajali barabarani. Hii imesababisha idadi ya wajane na mayatima kuongezeka nchini. Wengi wa wajane ni wadogo kwa umri na kifo cha wapenzi wao huzima ndoto za maisha yao. Majukumu ya kuwalea wale mayatima na kukidhi mahitaji yao yakiwemo kulipa karo na chakula nyumbani yamewalemea wengi. Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi George Kinoti amesema kwamba kitengo hicho hakitatumiwa na wanasiasa wala kujihusisha na siasa nchini kuendeleza shughuli zake. Kinoti amesisitiza kwamba hawana haja ya kusukuma ajenda yoyote ya kisiasa wala kusurutishwa na wanasiasa wenye nguvu katika kufanya maamuzi yao. Amewaonya wanasiasa wanaopatikana na hatia kuwa hawatatumia siasa kama chombo cha kukwepa mkono wa sheria. Hatimaye mjadala kuhusu kubanduliwa kwake aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump unaendelea katika Seneti, huku upande wa wanademokrasia ukiendelea kutoa ushahidi wa video na Twitter ambazo Rais Trump alitumia kuchochea ghasia zilizoshuhudiwa Capitol tarehe 6 Januari mwaka huu. Ghasia hizi zilinuia kusimamisha kuidhinishwa kwake Joe Biden na mwenzake Kamala Harris kama rais wa Marekani na naibu wake mtawalia. Mawakili wa Donald Trump wanatarajiwa kuanza kujibu mashtaka hayo mbele ya kikao cha Seneti. Hii ni baada ya Seneti kupitisha kwamba Seneti iko na haki ya kisheria kubandua rais aliyestaafu.